Leo kupitia hapa Chakula cha Ubongo na kusogezea mambo tofauti tofauti kuhusu zamani. Kifupi niseme tu, zamani ilikuwa raha sana. Naam, zamani raha sana. Karibu tuangazie mambo tofauti tofauti, vile ambavyo zamani tuliishi tofauti na vile ambavyo mambo yako sasa. Vile ambavyo twaishi leo hii ni tofauti sana na vile ambavyo waliishi wazee wetu, vile ambavyo tuliishi sisi. Zamani tulisugua meno kwa kutumia mkaa na chumvi. Zamani tulisugua meno kwa kutumia majani ya mti wa mbaazi, na meno yaling'aa kweli kweli. Tulitafuna vitu vigumu vya kila aina. Tulitafuna miwa milaini, tulitafuna miwa migumu, na hakuna nyama ngumu iliyokatiza mbele yetu tukaiacha. Tangu kuja kwa dawa za kila aina za meno na magonjwa ya kinywa, magonjwa ya meno ndo kwanza yamezidi kuongezeka. Swali ni kwamba je, hizo dawa za meno zina sumu ama kulikoni? Mbona zamani tulisugua meno kwa mkaa na ikawa poa tu, tulisugua meno kwa majani ya mbaazi ikawa vyema tu. Sasa hivi kuna wingi wa dawa za kila aina, lakini ndo kwanza magonjwa ya kinywa na meno yameshika kasi. Siku hizi karibu kila mtu ana shida ya meno na hasemi. Utamgundua tu kwenye ulaji. Anakwepa vitu vigumu, anakula kama kibogoyo. Utasikia nitafutie nyama laini laini. Laini umekuwa mtoto? Hata mahindi ya kuchoma mtu anataka apatiwe muhindi teketeke, muhindi mgumu hauwezi. Yaani magonjwa ya meno yamejaa kila kona siku hizi. Siku hizi ulaji wa miwa umepungua, yaani miwa hatuli kabisa. Nyama ngumu tunazikwepa, kuku aliyekomaa hatuwezi kumla tena. Zamani enzi zetu tulikula nyama na kutafuna mifupa, utadhani mashine ya kuponda mawe, kumbe ni meno imara. Hivi sasa tuna wataalamu wa meno kila kona, tena wataalamu wa kung'oa meno. Ukizubaa tu meno yote yanaisha. Siku hizi jino likiuma linang'olewa tu. Wapo wanaojaribu kuziba meno, shida meno mengine hayazibiki, yameliwa, utadhani kuna vyuma mdomoni vinasaga meno, kumbe wadudu. Wazee wa zamani jino likiuma hawakuling'oa, walitibu kwa ndulele. Ndiyo, walitibu kwa ndulandula. Walitumia ndulandula kupigia mswaki, wakatumia ndulandula kuchemsha na kusukutua meno. Meno yaliacha kuuma. Chukua ndulandula, ikate, kamulia kwenye mswaki, piga mswaki kutwa mara mbili, asubuhi na jioni. Wiki moja tu jino limepona. Zamani miswaki ilikuwa ya miti. Kuna miti fulani hivi inaitwa michikiri, wengine wakiita mitidamu. Ukiukata huo ni mswaki wako safi kabisa. Ni mti fulani hivi unakamuwasho kwa mbali. Kwa wale ndugu zangu ambao ni wafugaji wanafahamu mti huu. Una kamuwasho fulani hivi, kale kamuwasho ndio dawa yenyewe. Siku hizi tangu kuja kwa perfume, losheni na manukato mengine mengine mengi yenye harufu murua, watu mafua yaishi na muwasho wa ngozi haukomi. Utasikia niko na leji ya vumbi. Naam, siku hizi tangu zije perfume, losheni na manukato mengine mengine yenye harufu nzuri, mafua hayatuishi, muwasho wa ngozi haukomi. Kila mtu tamsikia na mafua, kila mtu ngozi yake inawasha, kumbe ni perfume, losheni na hayo manukato. Siku hizi watoto mafua na kamasi haziishi. Zamani miaka ile sisi tunakuwa, mafua haikuwa ishu. Ukipata mafua tulitafuna kitunguu maji usiku, ukiamka asubuhi mafua yamekata. Zamani miaka ile vitunguu havikuwa na kemikali, vilikuwa pure organic, vilistawi kwa mboji tu. Hivi sasa vitunguu, nyanya vimejaa kemikali tofauti tofauti, si dawa tena, imekuwa ni matatizo makubwa. Ama kwa hakika zamani ilikuwa raha sana.
Naam, zamani raha. Lakini mimi na wewe tujiulize, tupo nyakati gani? Naam, tupo nyakati gani hizi? Tupo nyakati ambazo wanaotusaidia hawataki tufanikiwe kuwazidi. Nyakati ambazo wakubwa sio jalala tena, bali vijana ndio majalala. Siku hizi kila tusi la vijana, kila baya la vijana. Tupo nyakati gani? Tupo nyakati ambazo ndugu wa tumbo moja aliyekuachia ziwa anakesha kwa waganga akoroge usifanikiwe. Ndugu yako hataki upige hatua kumzidi. Tupo nyakati gani? Nyakati ambazo ndugu yako wa damu ndiye anayekutilia sumu. Zipo wapi nyakati zile za furaha, nyakati zile za amani? Tupo nyakati ambazo unapokuwa na shida ndugu zako hauwaoni. Tupo nyakati ambazo marafiki zetu ndio ndugu zetu, marafiki zetu ndio kaka zetu, ndio pia dada zetu. Tupo nyakati ambazo simu za macho matatu zinawatoa jicho la tatu kaka na kina dada zetu. Tupo nyakati mbaya sana. Mabinti wa kike na wa kiume, simu za macho matatu zinawatoa jicho la tatu. Tupo nyakati ambazo mabinti wa kike wanatoa sana mimba kuliko kutoa sadaka. Tupo nyakati ambazo mwanamke mtembea uchi ndiye ambaye anagombaniwa kila kona. Tupo nyakati ambazo mabinti wanaovaa vizuri na kujistiri, mabinti wenye stara wanaitwa washamba. Tupo nyakati ambazo wanawake kujisnapu makario imekuwa fashion. Nani ashuke aokoe kizazi hiki kinachoangamia? Zipo wapi nyakati nzuri? Zipo wapi nyakati zile tamu? Tupo nyakati ambazo ukiumwa watu hawaji kukuona wala hawakuchangii, wanasubiria tu ufe waposti RIP. Tupo nyakati ambazo watu hawaendi kanisani, hawaendi misikitini. Nyakati ambazo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili hatwendi nyumba za ibada. Tunasali kwenye simu tu, tunaposti status, basi imeisha hiyo. Tupo nyakati ambazo tukienda makanisani, misikitini, hatuendi kusali, tunaenda kupiga picha na kujionyesha tu mitandaoni, lakini si kusali. Tupo nyakati mbaya sana. Tupo nyakati ambazo kaka zetu maisha ya raha yanawatoa roho. Kaka zetu wako tayari kuingiliwa kinyume na maumbile wapate hela na kutamba mijini na magari. Tupo nyakati ambazo mapenzi ya jinsia moja ni fasheni. Nani ashuke aokoe kizazi hiki? Tupo nyakati ambazo ni ngumu hata kuzielezea. Zipo wapi nyakati? Tafadhali kaka, dada, mama, baba, turejee zamani, nyakati zile. Turejee kanisani, turejee katika madhabahu na mimbari, turudi katika zama za simulizi za mababu na bibi zetu. Tuache mambo ya udaku, tuache wivu, tuache kusengenyana. Turudi katika tiba za asili. Tiba za asili si uchawi wala si ushirikina. Tafuta mwarobaini wako, kula intare yeirungu, kula mpera, kula mijohoro, tafuna nyanya mbichi, tafuna ntore chungu, kula miwa, tafuna karanga mbichi, kunywa maji ya chemchem. Hayo ya kwenye friji yatakuumiza tu. Zipo wapi nyakati? Ama kwa hakika zamani raha, zamani ilikuwa tamu sana. Zipo wapi nyakati? Nani ashuke aokoe kizazi hiki? Asante kwa time yako, asante kwa muda wako. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Fredi.